Karibu kwenye Madini. Leo nitakupa historia ya bendera ya taifa ya Tanzania. Bendera ya taifa ya Tanzania ni moja ya alama za utaifa yenye historia inayounganisha nchi mbili zilizounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Tanganyika na Zanzibar. Bendera hii ilianza kutumika rasmi tarehe 30 Aprili mwaka 1964 baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliofanyika tarehe 26 Aprili mwaka 1964. Bendera ya Tanzania ina rangi nne: kijani, nyeusi, bluu na njano. Kila rangi ina maana maalum. Kijani inaashiria ardhi yenye rutuba na uzalishaji wa mali na kilimo nchini. Nyeusi inawakilisha watu wa Tanzania. Bluu inawakilisha bahari ya Hindi, maziwa, mito na maliasili ya maji. Njano inaashiria rasilimali za madini ambazo Tanzania imejaliwa. Muundo wa bendera ya taifa ya Tanzania unatokana na mchanganyiko wa bendera ya Tanganyika na bendera ya Zanzibar baada ya nchi hizo mbili kuungana na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bendera ya Tanganyika ilikuwa na rangi tatu: kijani, nyeusi na njano, wakati bendera ya Zanzibar ilikuwa na rangi ya bluu, nyeusi na kijani. Rangi hizi ziliunganishwa na kutengeneza bendera mpya ya Tanzania. Bendera ya taifa ya Tanzania ina jina rasmi linaloitwa Uhuru na Umoja, ambapo uhuru inamaanisha uhuru ambao Tanzania ilipata kutoka kwa utawala wa kikoloni. Tanganyika ilipata uhuru tarehe 9 Desemba mwaka 1961 na Zanzibar ilipata uhuru tarehe 12 Januari mwaka 1964. Umoja unawakilisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar na umoja wa kitaifa uliolenga kuunganisha watu wa mataifa haya mawili kuwa kitu kimoja. Hivyo, jina la uhuru na umoja linawakilisha maadili muhimu ya nchi, yani kupigania uhuru, kudumisha umoja wa kimataifa kwa lengo la maendeleo pamoja na amani. Natumai kwa ufupi huu umepata historia ya bendera ya taifa ya Tanzania. Makala haya yameandaliwa na kusomwa nami Godfire.